Lakini kama hauko ndani ya mapenzi ya Mungu,
But if you're not in the will of God, it's nothing.
iko bure. Amena.
Amen.
Zakaria alikuwa anajua sina mtoto,
Zechariah used to know, I don't have a child.
lakini alibaki ndani ya kanisa.
But he stayed in the temple.
Amen, amen.
Amen.
Na ilifikia wakati moja,
And it came a time whereby
ilikuwa ni wakati wa Herod, mfalme Herod
it was the time of Herod, the King Herod.
alikuwa anatawala, na walikuwa wanatafuta mtu
He was reigning. And they were looking for somebody
mwenye atakuwa anawasha uvumba ndani ya kanisa.
who will be bringing the incense.
Ama kulikuwa mtu walikuwa wanatafuta mtu mwenye anaweza kuwa pale kwa ajili ya kusaidia watu,
They were looking for somebody who will be there to help people,
ya kuorientate watu, mnaweza tembea namna hivi.
to instruct people how they can walk.
Wakakosa ule mtu,
They did not find any.
lakini iliwabidi wafanye kura.
So they had to do election, something like that.
Ndio maana nataka kuambia Mungu akikuinua anakuinuaka tu.
That's why I want to tell you, if God wants to lift you up, he will lift you up.
Hata wanadamu wanaweza sema hautaendelea mbele,
Though people will talk, you will not go forward, you will not prosper.
lakini kama Mungu alishasema kitu
But if God has said something in your life, he has said it.
na anasema. Yaani wakatafuta mtu wakamkosa, wakafanya kura.
They were looking for somebody, they did not find. They started doing election.
Na wakati wanafanya kura, kura ikamwangukia mtumishi wa Mungu Zakaria,
And as they were doing the election, and Zacharias passed the election.
kwa sababu alikuwa ni kuhani,
Because he was a priest,
alikuwa anabaki ndani ya hekalu.
he used to stay in the temple.
Mungu akampatia kwanza ile advantage moja,
And God gave him that favor.
Mungu akamulipa.
God paid him.
Ndio maana nakwambia hakuna kazi mzuri sa vile kumtumikia Mungu.
That's what I'm telling you. There's no good work like serving God.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa wa ministre kwa ile wakati,
There used to be ministers by that time.
kulikuwa wa gouverneur, kulikuwa wakubwa, lakini hawakuangalia cheo,
Governors were there. Big people were there. But they did not look at their position.
lakini waliangalia Zakaria.
They looked at Zacharias.
Mungu akamuinua akampatia hiyo nafasi.
God lifted him up and gave him that position.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana nakwambia baki pale kwenye uko, kwa sababu pale kwenye uko ndio kwenye Mungu atakukutania.
That's why I'm telling you, stay where you are. Because where you are, that's where God will meet you.
Amen, amen.
Amen.
Pale kwenye unaikala ndio kwenye Mungu atakubarikia.
Where you're sitting right now, that's where God will bless you too.
Unakutana na mtu leo anakuambia maisha yako mabaya ndani ya Georgia.
You find somebody telling you, life is bad in Georgia.
Anakuambia tulisikia Ohio ndio kuko maisha ya mzuri.
We heard that in Ohio, there's a good life there.
Kule kuko makazi za matano dolari.
Good jobs are there, $30 per hour.
Lakini jua kwamba pale kwenye uko ndio kwenye Mungu alikupatia.
But no, where you are, that's where God has given you.
Ndio kwenye baraka yako itatokea.
That's where your blessing will come from.
Amen, amen.
Amen.
Luka sura 6 inasema kwamba, no, chapter 1 tu pale ile 6 yake inasema kwamba aseme Zakaria na mke wake walikuwa hawana watoto, na kwa sababu walikuwa ni wazee, walikuwa shakuwa wazee sana.
Luke chapter 6 says, chapter 1, verse 6 says, both of them, they did not have kids. And because they were old already, they were very old.
Amen, amen.
Amen.
Na problem ilikuwa nini?
And the problem was, the wife to Zachariah, he was a barren.
Mke wa Zakaria alikuwa ni tasa, alikuwa hawezi kuzaa.
She couldn't give birth.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tena ni wazee.
And they are old.
Sijui kama ingelikuwa wewe ungelikuwa namna gani.
I don't know what you're going to do if it was you.
Samuel ulishakuwa na 25 ans, unasema ewa niko sasa tapata tena fiancé.
You are 25. And you say, maybe I'll never get a fiancé.
Est-ce que Samuel ukosha teseka na magonjwa, unasema Samuel sita tena, siwezi tena pona.
Maybe you've been sick. And you're like, maybe I will never get healed.
Lakini acha nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anaweza.
But let me tell you today, God can.
Mungu mwenye alivusha wana wa Israeli
God who helped the Israelites,
kuwatosha katika bahari ya Shamu,
took them from Egypt.
ana uwezo tena ya kuokoa wale watu.
He has the power to save those people.
Ana uwezo tena ya kukupatia fiancé.
He can give you a fiancé.
Ana uwezo tena ya kukupatia mtoto.
He can give you a child.
Sema watu walisema hawezi pata mtoto, lakini kuna kitu Mungu anatayarisha juu yako.
People said you never give birth, but there is something God has for you.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Zakaria akajikutana sina mtoto,
He found himself without a child.
nishakuwa mzee,
I'm old now.
bibi yangu ni tasa.
My wife she's a barren.
Lakini hapo kwa tunasoma 11,
But if you read on 18,
aseme malaika akamchomokea.
the angel appeared to him.
Na wakati malaika anamchomokea, akamwambia Zakaria, usiogope.
And when the angel appeared, he told Zechariah, "Don't be afraid."
Unajua kuna wakati tunapoteza baraka zetu
Sometimes we lose our blessings because of fear.
kwa sababu ya boga.